Wewe malaya kama malaya wengine tu.
Ah, mimi malaya kama malaya wengine. Wewe yani wewe mwenyewe mbwa kama mbwa wengine. Mtu mwenyewe kitu huna, yani wewe nakuvumilia.
Oya sikia. Oya sikia. Oya sikia kwambie. Oya sikia nikwambie.
Kimoja tu.
Sikia nikwambie. Unamwona huyu?
Leo nimekuja kuzungumza na mtu aliyekuwa na ndoto za kuwa YouTuber. Hauna tamani kuanza safari ya kuwa YouTuber. Karibu sana. Mimi natoa nafasi kwa kufanya collaboration na wewe kwa gharama nafuu sana. Unahitaji subscribers pia bado elimu inakuhusu. Namba zangu zinapita hapo chini, ila kwa sauti nitakutajia namba zangu. Naomba unicheki WhatsApp tu. Make sure unanicheki WhatsApp tu, namba ni 06 92 29 09 21. Karibu sana, tujifunze wote na tuanze safari kwa YouTube channel.
Leta vimguu vyako hapo uone.
Amna. Sio ya.
Nashindwa.
Oya, ujue usiwe nachukuliaje mwanangu ujue.
Sio ugomvi.
Ujue usiwe nachukulia oya.
Usimpige mwanamke. Yaani haya tuongee tufanyeje, turumbane, lakini sio mpige mwanamke jamani.
Oya, oya.
Sawa.
Yaani sije kuona mwanaume malaya kama wewe.
Mimi sitaonyesha kwamba usiwe kwenye ofisi sijui nini oya.
Oh, unakuja kufukuzalilisha ofisi. Ya nini? Bana mimi sijaona kinachofanya hapa kusema nini?
Lakini dada, mimi si niliomba. Mimi si nilikuomba.
Kwa hiyo kama uliniomba, si mlipangana nyinyi?
Ulikubali ya nini sasa? Mimi namjua huyu, mimi namjua.
Tumepangana tena.
Au mjui eh?
Kweli jamani.
Wewe unamjua huyu? Kama usivyomjua na mimi simjui vile vile.
Wewe una umjui mnanifanyisha mimi challenge.
Wakuja
Dada.
oya, oya.
Oh.
Oya. Oya kamkubwa.
Oh.
Oya nitakutoa nyongo ujue.
Haya.
Nitoe.
Tia.
Oya nitakupiga na nimekufuru ujue.
Taratibu basi. Jamani.
Njoo nipige nalo.
Tuende tuelewane basi. Mambo sio mengi. Tuelewane. Dada. Tulia dadangu. Sawa. Unakataa mimi sio ndugu yako, sawa, lakini si ni binadamu. Ugomvi hausaidii. Changamoto zipo, sawa.
Ulivyoanzisha challenge zako za kipumbavu pumbavu ulijua kama ugomvi usaidii?
Oya kamkubwa.
Sasa kama ni upumbavu mbona umekubali?
Nimekubali eh? Si mlitaka kuja kunizalilisha?
Wewe hujazalilishwa, wewe umetaka mwenyewe. Ulipiga simu ya nini?
Nilipiga simu ya nini eh?
Basi pale tu singeshia pale, mbona hadi unampigia yule mwanamke mwingine? Ya nini?
Tumekaa tu, yani tungekaa tukaongea, tukamaliza kifamilia. Mwisho ukachukua simu kaanza kupiga, oh sijui nini, oh sijui nini.
Mimi sipendi haya dadangu.
Sisi tungekaa tukamalizana wawili. Wewe unampiga simu ya nini?
Umalizane na nani? Umalizane na mimi eh? Kamalizana naye unaenda kumalizana naye Zanzibar huko kakumisi. Zanzibar sijui wapi huko, sijui Tanga, sijui wapi, mnajua na wenyewe.
Ah, sema mieyusho mwanangu.
Hata wewe mieusho.
Bado napenda mshikaji.
Baba, mmenipotezea muda wangu. Habari za kupendana, yaani ushasikia kashasema mimi malaya, kwa mimi mwenyewe namuona danga tu la kupita kama anavyonichukulia mimi malaya. Maswali kama hayo tusiulizane.
Oya, kamkubwa. Mimi bado nampenda.
Ah. Napendwa.
Sina time.
Si changamoto zipo kwenye mahusiano dadangu.
Sina changamoto.
Hauna changamoto.
Hata hivyo nimemvumilia tu.
Umemvumilia kwa lipi?
Nimemvumilia.
Kwa lipi? Tuambie. Tuambie tujue umemvumilia kwa lipi?
Mnafiki wewe, si ndio tunataka kujua?
Unaposema umemvumilia mtu manake labda kuna vingapi amekufanyia?
Kamkubwa. Wewe umenivumilia kwa lipi? Wewe umekuja kusema kwamba
Hana nguvu.
Ana
Hana nguvu.
umevumilia.
za kufanyeje? Kulima, kukimbia, kufanyeje?
Haendi speed.
Siendi speed, nimekuwa pikipiki mimi.
Kwani wewe anakuambia
Mimi naenda sheli mpaka niende speed.
Bugatti basi, kwamba wewe Bugatti.
Hajui kupeleka moto.
Kupeleka moto.
Hujui.
Dada.
Dada nini?
Hivi au
Oya, oya, oya unasikia? Ukiona mazingira kama hivi mtu anatoa maneno kama hayo, yeye mwenyewe lishakubu.
Yeye mwenyewe sikashaniita mimi malaya. Wewe mwenyewe, wewe umeniita, umekuwa mwenyewe, wewe si umeniita malaya mimi.
Ashakubu huyu. Wewe ushakubu.
Hebu sogea. Haya, kaa.
Sina hata haja ya kukaa.
Haya, unavyomuita yule malaya amekufanya nini?
Yaani hapa mnazidi kunizalilisha.
Ni wewe ni tuongee tu. Sasa wewe ukiona umetoka huko kwa ugomvi manake sio, yani sio kitu kizuri, inabidi tuelewane.
Wewe si ndio ulichokitaka, sio kitu kizuri vipi?
Kama mimi nataka mgombane.
Wewe ndio ulotaka.
Mimi.
Wewe ndio ulotaka.
Oya sikia.
Usinishike.
Kamkubwa. Haya mambo yanazungumzika.
Ndio.
Mimi bado nampenda.
Elewa basi mwenzako anakupenda. Kugombana kawaida, mahusiano tu kugombana.
Kwa pale ambapo nimeteleza nisamee.
Nyinyi mmenyoka hivi mmekuwa vikonge.
Akae si nifanyeje?
Kateleza, nimempigia ex wake afu ananiambia nimalizane na mimi. Tena sio ex wake. Yaani yule pale mchumba wake, umenielewa eh?
Lakini
Sasa wewe kwa nini umpigie?
Nimalizane naye mimi. Sasa hivi tena eti ananiambia ananipenda na kashaniita mimi malaya.
mimi kaniambia ni ex wake.
Sasa
Hasira sometimes
Hasira, si ndio?
ujue kuna wakati mwanamke anaweza, mwanamke anakuja anakupandishaje kama hivyo?
Sina muda.
Mwisho wa siku hasira zina
dada.
Kwani unalingia midevu yako?
Oya.
Niumiza sasa.
Oya, nikigeuka huko ulipo.
Acheni kutishiana. Tuongee.
Geuka.
Oya, nikigeuka huko ulipo.
Geuka.
Oyo utataga eh?
Geuka nitage, geuka.
Utataga kama kuku.
Geuka tu, hata nawe utataga kama unavyotaga kwenda kupeleka mbegu zako huko unavyozitagisha.
Oh, hiyo nitakuchafua kwa kasura.
Nyie bado mnapendana au
Yaani mimi sina mapenzi na mtu. Kaniita mimi malaya, nimetoka Sigimbi, nimetoka, yani maneno yote kamalizia kwa mimi siwezi sina sasa mapenzi na wewe.
Umetaka wewe. Wewe ndio umetaka yote hayo.
Kwa hiyo ndio ushataka.
Na yote umezalisha yote hayo.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Nimeanzisha mimi, kaanzisha wewe, hiyo ndugu yako usinisikilizie. Nani kaanzisha? Mimi na huyu si ndio alianzisha?
Sasa wewe si umechochea moto hapa?
Mimi ndio nilochochea moto.
Ndio.
Wewe, kwa hiyo nyinyi mlipanga, si ndio?
Tumepanga, hatujapanga, wewe ndio chanzo cha yote haya.
Ah, kwa hiyo mimi ndio chanzo.
Ndio.
Mimi ndio chanzo.
Kwa sababu tumekuja tungekaa tukaongea tukazungumza yakaisha.
Mimi nilipompiga ex wangu mlisikiaje?
Lakini mwisho wa siku wewe unakuja
Mlisikiaje?
amenyoka, amenyoka.
Ah, yaani mimi kwenye mahusiano nimenyoka, lakini huyu kapinda pinda.
kunyoka vipi babu?
Yaani huyu ni malaya.
Ah.
Unakia tukitafuta kwenye simu yako hatukutani na message yote yenye changamoto.
Msiniambie kama hivyo, hapa yenyewe mshanichanganya. Changamoto za nini?
Oya, kampigia huyo hapo.
Ah, yaani huyu, yaani nyinyi wote, yaani nyinyi wote, huyu, yaani huyu mnafiki, yaani wewe mnafiki, yaani kaka upo kama mchawi, yaani tena bado kaka kwenye simu yangu.
Ngoja kwanza. Wasikia?
Simu yangu wewe ukatafuta nini wewe?
Unamwona huyu? Mimi nitajua kama amechagua huyu ambaye ndio vile amekwaruza. Kama kuna mengine
Ndio maana mimi naona mimi sipo upande wa mtu. Ila najaribu kuongea kwamba vipi wewe tukionye simu yako hamna changamoto?
hakuna meseji za watu wengine kando ule mpigia.
Sina muda.
Hii maana yangu ni nini? Kwamba makosa yapo.
Kwa hiyo
Bora tukae tuzungumze, sio kuachana. Utatoka kwa huyu tena kwa mwanaume mwingine unakuta yule sasa ndo shida, bora hata na huyu.
Bora tulie na mimi.
sina nitulie na nini wewe midevu tu hiyo, nitulie na nini? Nini kitakachofanya nitulishe?
Sasa mbona wewe kama hamna kitu ambacho kinaweza kufanya utulie hapa? Ilikuwaje rafiki yako afu ukaingie?
Muulize mwenyewe na umalaya.
Na akatulia. Na kuna mwingine pia amemisi.
Eti yule wewe ulomisi yule unampa nini hadi huku unaonekana utoi vitu?
Au sana ncharazia hapa kwenye mazingira, si unajua, ili aonekane ile. Lakini
Sawa, nawapa nini? Labda nakutana na walemavu wenzie, maana mimi sioni utakachowapa wao. Kitu gani? Kitu gani?
kuna rafiki yako, kuna huyo mpigia simu. Lakini yote kwa yote.
Huyu ndo anosema ananipenda. Sasa hivi nataja kuna
Oya, sikia, kwa sababu umetaka kujua hiyo, lakini yote kwa yote mama watoto tusameheane.
niache. Bwana sitaki.
Njoo tuongee Aisha.
Tia ngumi hiyo. Unajua nitakupa ngumi.
Mwanamke unapigana. Unampiga mwanaume wako?
Nichangieni nauli niondoke.
Nauli tena.
Nipeni nauli niondoke.
Hapo hauna nauli.
Uchangiwe nauli.
Sasa nauli si bora.
Na wewe ulioanzisha.
Njoo sasa tuongee naye mtu wa nauli.
Mtu wa nauli ongeani mnipe, kwani naye si mwanaume? Toa nauli niondoke.
Njoo tukae, njoo tuongee.
Kaa hapa tuyajenge. Mimi nakuomba. Kaa hapa tuyajenge Aisha. Mimi nakuomba.
Tuyajenge. Yaani tushadhalilishana afu nasema tuyajenge.
Sasa unaonaje sasa ukiondoka bila hata kuyaongea tukamaliza? Maana yake si ndio umedhalilika zaidi.
Na kwa nini tunaenda kukutana tena nyumbani?
Bora tuyamalize.
Yaani hapa tunatoka tunaongoza tena tunafika nyumbani. Si ndio ugomvi? Si bora tumalize hapa hapa jamani.
Njoo tumalize dada yangu. Kwa na amani. Njoo. Dada wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Chimami.
Chimami. Upo kwenye mitandao ya kijamii? Nani jina?
Hilo hilo Chimami.
Chimami limekamilika.
Facebook Chimami. TikTok Mrs. Smoker.
Nani?
Mrs. Smoker.
Mrs. Smoker. Kwa hiyo mwana ni Smoker.
Muulize mwenyewe.
Wewe mwenyewe si muona?
Mrs au Miss?
Miss.
Wewe si muona moshi?
Miss Smoker. Ndio moshi kwa zungumzika. Mwanangu,
Mimi naitwa Bokwa.
mitandao ya kijamii nataka.
Bokwa.
Bokwa. TikTok Bokwa.
Bokwa. Yeah.
Jamani mimi nitawatagi hapo chini alafu nendeni mkawaangalie binafsi na nini cha kuwashauri, wafuateni kwa kuwashauri. Hapa lakini tunajaribu kuweka sawa. Unajua nini? Dada Miss Smoker. Changamoto zipo kwenye mahusiano. Sawa? Kugombana kupo, kulumbana kupo. Yaani hata vikombe makabatini kule kuna wakati vinapasuka, vipo kabatini tu vimepasuka, kumbe vimegombana. Kwa hiyo mwisho wa siku kuondoka sio suluhisho ya hii tatizo. Tuzungumze, tuelewane. Umeelewa? Vipi tena?
Nawasikiliza.
Una chat huko natusikiliza. Tusikilize, tupe muda kidogo. Au una chat na nani? Tuongee basi. Sawa. Kwa hiyo mimi natamani ni labda niulize, bado unampenda mshikaji? Unampenda?
Nitamfikiria.
Utamfikiria tena mwanaume? Wanaume wachache dada yangu.
Wewe tu wachache.
Kwa ida.
Kwani katika kundi la wanaume wewe upo?
Mimi nipo.
Kwa nini unasema wanaume wachache?